Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, jua ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Bonyeza maneno mekundu yaliyoko chini ya video hii yaliyoandikwa neno subscribe. Kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako, bila kuanza kuzipepesa, kuanza kutafuta mahala pengine, zinakufikia moja kwa moja kutoka Winner Media. Bana, andika hapo chini kwenye upande wa comment, unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania? Kama ni nje ya Tanzania, basi niandikie unatoka nchi gani, nami nitaweza kupitia maoni yako kwenye upande wa comment. Tutaweza kuchat na kuweza kushare mawili matatu kutoka huko uliko. Bana, unafahamu ubora wa klabu ya Simba. Hapa nazungumzia wekundu wa Msimbazi, Simba Sport Club, moja kati ya vilabu vikubwa kabisa sasa hivi barani Afrika, ikiwa inaorozeshwa katika vile vilabu bora kabisa barani Afrika ikishika nafasi ya 13 kutoka Tanzania na kutoka East Africa Mashariki. Hapa nazungumzia Simba, wao ndio wameweza kushika nafasi ya 13. Kwa hiyo ni jambo jema kabisa. Bana, unafahamu upana wa kikosi cha Simba kilichosheheni kikosi cha mabilioni ya pesa. Hapa nazungumzia kikosi ghali kabisa sasa hivi kikiwa na wachezaji wenye thamani kabisa mabilioni ya pesa. Hapa nazungumzia watu kama kina Luis Jose Miquissone, Clatous Chota Chama, akina Aishi Salum Manula na wengine kibao ambao wanaonesha ubora wao ndani ya kikosi cha Simba, na kikosi ambacho kimekuja kuwapa wakati mgumu wachezaji wazawa ndani ya wekundu wa Msimbazi ambao nyadhifa zao hapa nazungumzia ubora wao umekuwa ni mdogo machoni mwa kocha Didier Gomes da Rosa. Bana, unafahamu ombi la Gomes kwa Mo Dewji kuhusiana na kuweza kusajili mashine moja hatari. Hapa nazungumzia mshambuliaji wa kati kabisa ambaye amekuwa ni changamoto ndani ya wekundu wa Msimbazi kwa sababu Simba inatengeneza nafasi nyingi, lakini kwenye mambo ya kumalizia pale inakuwa ni wakati mgumu sana pindi anapokuwa ameweza kumwanzisha Chris Mutshimba Mugalu. Kwa hiyo sasa Simba unaambiwa kwamba imeweza kupata mbadala wa Chris Mugalu ambaye anaonekana kuweza kukosa magoli mengi sana ya wazi kabisa. Kwa hiyo Simba imeweza kumtafutia mbadala wake. Sasa unaambiwa kwamba rada za Simba zimeweza kudondoka Azam FC kwa mshambuliaji wao. Hapa nazungumzia Prince Dube. Unafahamu ubora wa Prince Dube, namna ambavyo amekuwa ni moja kati ya watu ambao tunaweza kusema kama ni De Bruyne wa Bongo hivi, moja kati ya washambuliaji ambao wana nguvu na wana kasi na wanaweza wakapiga mashuti. Pia ni washambuliaji ambao wana akili nyingi sana wanapokuwa, yani kuona kama Prince Dube amekosa goli basi jua kwamba alikuwa amekaa vibaya, lakini ni mmoja kati ya watu ambao wanafumania sana nyavu kama ilivyo kwa John Raphael Bocco. Sasa unaambiwa kwamba Simba wameweza kuvunja mkataba na Prince Dube aliyekuwa Azam, wameweza kuvunja mkataba wake kwa sababu unafahamu Azam walipoweza kugundua kwamba rada za Simba zimeweza kudondoka kwa Prince Dube, wakaweza kumsainisha mkataba wa miaka miwili chapchap. Lakini Mo Dewji unafahamu bilionea akaweza kutusua huo mkataba na kuweka pembeni kabisa, ikiwa ni ongezeko la wachezaji ambao ni mahiri kabisa kutoka nje. Unafahamu Prince Dube sio Mtanzania, na uwezo wake pia unaweza kuufahamu. Shughuli yake waulize Da Young Africa inaweza kuwafanya pale goli moja hatari ambao anaweza kufumaniwa Metacha Mnata na kuweza Azam kuweza kuibuka na ushindi siku hiyo. Sasa unaambia huyu mfungaji amekuja badala ya Chris Mutshimba Mugalu kuonekana kama ni changamoto katika swala la ufungaji, kwa sababu Simba amekuwa akitengeneza nafasi nyingi kama nilivyokuambia, lakini kuna swala la kumalizia limekuwa ni gumu. Sasa kauli ya Prince Dube baada ya kuweza kupata taarifa hiyo ya kuweza kujiunga na wekundu wa Msimbazi mwisho wa msimu huu, taarifa yake yeye amesema kwamba yeye aoni kwamba ni jambo baya, ingawa kwamba Azam ni kama nyumbani, kwa sababu ndio Azam waliweza kumtambulisha kwenye soka la Bongo. Hapa nazungumzia soka la Tanzania. Kwa hiyo najisikia fahari kuwa Azam, na pia amesema kwamba amefurahi kuweza kusikia kwamba mabingwa hao Wa nchi, hapa nazungumzia Simba Sport, kuweza kukamilisha swala lake kabisa la kuweza kutua yeye Simba, kwa sababu amesema kwamba anaenda kutafuta changamoto nyingine ndani ya wekundu wa Msimbazi, kuangalia anaweza kusogeza vipi talenti yake kimataifa zaidi. Bwana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment. Pia asante kwa kunisikiliza.